Mama, huyu nani?
Nimekwisha. Oh.
Toka nje wewe mwanamke. Wewe miaka mingapi tumeishi hapa? Miaka 7 tumeishi, hakuna cha mimba wala mtoto wala kichefuchefu. Unakaa hapa una faida gani wewe? Nenda kwenu huko.
Naomba unisamehe mume wangu. Sio kusudi wangu mimi kutokukuletea watoto hapa nyumbani.
Eti msamehe mme wangu, akusamehe nini? Hivi kaka, huyu wewe mwanamke ulimtoa wapi? Yaani miaka 7 hamna cha mtoto wala tunafika mashangazi. Angalia tulivyokuwa chichi mimi na ndugu yangu Amina tu, tumechoka.
Kumbuka na wewe mwanamke kama mimi. Au unamfanyia na wewe atakuja kupata siku moja. Kwani unanifanyia hivi? Kwani mnanifanyia hivi kwani?
Hatutaki kukaa na huyu mwanamke ambaye hazai. Toka tukutaki umwangalie.
Hivi wewe mwanamke una akili timamu? Eh? Eti oh, na wewe mwanamke. Kama na wewe mwanamke si uzae. Si uzae, unasubiri nini humu ndani?
Hebu nenda, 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 nenda.
Dada, unajua toka nimekupokea hapa hujaniambia chochote kile, na unakaa unalia, sielewi kwa nini unalia tu unalia tu. Niambie, shemeji kakufanya nini? Kakufukuza kwa kosa gani? Niambie dadangu, mimi nashindwa kukuelewa.
Kaka, mimi nimefukuzwa na mume wangu. Wamenifukuza yeye na dada zake. Kisa mimi sizai kaka.
Tatizo ni kutozaa tu. Shemeji naye, hivi shemeji ana hivi ajua kama kuolewa ni sheria, kuzaa ni majaliwa. Anashindwa kukuvumilia wewe mke wake.
Kaka, tatizo lipo kwa shemeji yako, tatizo lipo kwangu. Sizai mimi kaka. Mbona nimekuambia? Hutaki kuniona mimi.
Ila dada, kuna jambo mimi nataka nikuulize. Unajua ni muda mrefu sasa unaishi na shemeji lakini hujapata mtoto. Ni kweli shemeji hawezi kuvumilia jambo hilo, lakini wanasema mtoto wa halali ni wa dada yako. Mimi mwenyewe natamani kuwa na wajomba kutoka kwako, lakini naona miaka inaenda miaka inarudi. Dada, wewe una tatizo.
Kaka, unanisaidiaje mimi? Nafanyaje sasa? Na mimi mume wangu bado nampenda. Unanisaidiaje? Nifanyeje? Nifanyeje sasa?
Kuna jambo moja nataka nikusaidie dadangu. Mimi na rafiki yangu ni dokta, tena ni professional wa masuala ya kina mama na mifumo yote ya kibinadamu. Huyu dokta atakusaidia. Inawezekana ukawa na tatizo kubwa ambalo wewe hujalijua. Mimi ninachokuomba, acha mimi niwasiliane naye leo, alafu kesho wewe uweze kwenda kumuona, ukamwelekeze kinaga ubaga tatizo lako ni nini, ili aweze kukusaidia. Natumaini atakusaidia kwa sababu kasaidia wakina mama wengi sasa hivi wananyonyesha, wana watoto.
Sawa kaka, haina shida. Mimi nitafanya hivyo ili mradi tu niokoe ndoa yangu. Wewe mwenyewe unajua kaka, mimi nitakuwa mgeni wa nani?
Naelewa hashindwi kukusaidia wewe. Tena wewe ni ndugu yangu mimi, lazima afanye vitu perfect. Sawa?
Sasa Sauda, vipimo vimefanyika tayari na majibu yamekwisha kutoka, lakini nitaka nikuulize kidogo maswali machache.
Sawa sawa. Sawa dokta, haina shida.
Labda katika pitapita zako huko miaka ya nyuma umewahi kutumia hizi dawa aina ya P2 za kuzuia kushika mimba?
Ya dokta, P2 nimewahi kutumia,
Okay.
lakini nafikiri wakati niko shule.
Na je, umewahi kutoa mimba?
Mimba nimewahi kutoa daktari.
Oh, sawa. Sasa kutokana na vipimo vilivyofanyika, maana yake inaonyesha kwenye mji wa kwenye sehemu ya kuzaliwa mayai ambayo yanatakiwa yarutubishwe kwa ajili kushike mimba, Kuna madhara ambayo yamesababishwa na utoaji mimba, lakini pia kutumia hizo P2 kwa ajili ya kuzuia mimba. Kwa sasa, kwa hali inavyoonyesha, unaweza ukashika mimba au usiweze kushika mimba kutokana kwamba hivyo vitu vilivyofanyika pia vimevuruga mfumo wa homoni. Kwa hiyo sasa ina maana probability ya kushika mimba ni ndogo.
Dokta, kwa hiyo dokta, unanisaidiaje?
Usijali, kitu ambacho naweza kusaidia, naweza nikakupa dawa ambazo utazitumia na ukizitumia vizuri zinaweza zikakusaidia ukashika tena mimba ukazaa. Sawa?
Tashukuru sana, maana ndoa yangu daktari haina amani hata kidogo. Huko nyumbani ni ya kunogi daktari, tafadhali nipo chini ya miguu yako, naomba nisaidie.
Usijali, tumia hizi dawa utakaa sawa.
Nashukuru sana daktari. Asante.
Karibu sana.
Asante.
Kweli mke wangu nimeamini mvumilivu hula mbivu. Kwa uvumilivu wangu leo yamejitokeza haya, kweli nafurahi.
Nilikwambia mume wangu, uvumilivu ula mbivu na Mungu amtupi mja wake. Si umeona leo naitwa mama Kijacho.
Yaani hivi na kaka, yaani natamani huyo shangazi yangu azaliwe hata saa hizi awe mrembo kama nilivyo hivi.
Hivi wewe una utani eh? Awe mrembo kama wewe?
Sha.
Awe mrembo kama mimi, si unaniona kwanza? Wifi, tena natamani huyo mtoto azaliwe hata sasa hivi nimpe jina langu.
Jina gani bovu hilo?
Dada zangu hamjui mnachokiongea. Mimi maisha tunavyoishi na mke wangu, jinsi mtoto anavyopiga piga miteke, yaani naamini wazi huyu atatokea ni wa kiume alafu.
Huyu anataka wa kiume, nyie mnataka wa kike, yaani siwaelewi kwa kweli.
Siri ya mafanikio ya biashara. Halo? Dada za kwako dada? Mimi nashukuru Mungu naendelea vizuri. Sijui wewe uko na shemeji na wote hapo nyumbani wazima eh? Vipi, ulipokelewa salama? Ha? Kwa sababu mimi nilivyoongea naye, jambo la kwanza alionyesha kabisa shauku kwamba anamhitaji mke wake. Kama akakupokea salama ni jambo zuri. Hakuwa na tatizo lolote. Wapenda nao nyie, yani nyie mnapendana najua. Ila kuwa nao vizuri, ishi nao kwa upendo, usiwadharau chochote. Sawa dadangu? Na kuombea kwa Mungu. Wewe ndo furaha yangu. Ukitoa mama yetu ambaye ameshatutoka, wewe ndo furaha yangu. Ukifurahi wewe na mimi nimefurahi.
Halo?
Samahani, niko serious sana hapa ofisini, kazi zimenizidi, kwa hiyo tutawasiliana baadaye, nitachelewa kurudi.
Ah. Haina shida. Ila usichelewe kurudi, si unajua nilivyokumisi.
Usihofu, usihofu. Nitakujulisha nitakaporudi.
Aya, haina shida.
Haya.
Aya.
Taratibu.